Mwanadamu anaweza akachafua jina lako, lakini hawezi kuchafua hatima yako kamwe. Mwanadamu anaweza akakuchukia, lakini hawezi kuondoa kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Mwanadamu ni mwanadamu tu na atabaki kuwa mwanadamu, na Mungu ni Mungu tu, atabaki kuwa Mungu. Mwanadamu hata kama akikupangia mipango mibaya, hawezi kuondoa lile kusudi la Mungu, na wala huwezi kufa kabla ya mpango wa Mungu. Hata kama anaweza akakunenea mambo mabaya kwa namna yoyote, akakutengenezea ili watu wakuchukie, watu watakuchukia, lakini Mungu mbinguni ataujua ukweli. Ukweli una mizizi, uongo ni kama upepo. Saa yoyote utapeperuka na ukweli utabaki kuwa vile vile. Hakuna jambo chini ya jua ambalo utalifanya lisijulikane. Hata kama leo unaweza ukawa unafanya ni siri, kuna siku litajulikana tu. Hata kama leo unaweza ukasema ninalificha, halitojulikana. Ikiwa uko chini ya jua na wewe ni mzima, lazima litajulikana. Jitahidi kuishi maisha matakatifu na Mungu mbinguni atafurahi kwa ajili yako. Epuka kuwasema watu vibaya, epuka kuwatendea watu mambo mabaya, epuka matendo mabaya. Kipimo kile kile unachokipima kwa wengine ndicho kile kile utakachopimiwa. Jambo usilopenda kutendewa wewe usimtendee na mwingine. Jambo unalopenda kutendewa wewe na wewe litenda kwa wengine. Kuna watu wanapenda kuheshimiwa sana sana, lakini wenyewe ndo namba moja wanadharau isivyo kawaida. Kuna watu wanapenda heshima, lakini wenyewe hawaheshimu wengine, hawawaheshimu kabisa kabisa, ndo wanaongoza kuwa na dharau. Chochote unachokipanda lazima na wewe utakivuna. Ikiwa ni msengenyaji, na wewe siku ukianza kusengenywa usikasirike. Na ikiwa unasema watu vibaya, na wewe siku ukianza kusemwa vibaya usikasirike. Na ikiwa wewe unawatendea wengine vitu kwa unafiki, na wewe siku watu wakikutendea vitu kwa unafiki usikasirike tafadhali. Tulia, hiyo ndiyo mbegu uliyoipanda. Ikiwa leo una chuki, siku watu na wewe wakikuchukia usikasirike tafadhali. Kaa hivyo hivyo. Mbegu unayoipanda usitegemee kila mbegu unayoipanda haitaota, inaota tu. Unapanda chuki, utavuna chuki. Leo unawaona yatima, hao yatima unawadharau, unawaona kana kwamba wamependa kuwa yatima, hauwasaidii ila unawasema vibaya. Unawaona machokora, unawaona mateja, watoto wa wengine wanatoa udenda. Tena mwingine unapiga picha nao unafurahia kwa ajili ya kutafuta viewers mitandaoni. Hilo unalolifanya kuna siku litaota. Na leo kuna mitindo ya ajabu sana ambayo inanishangaza, ninashindwa kuelewa. Watu wa Mungu, tafadhali tuwe makini na hiki kitu. Kwa nini leo watu wengi wanapotoa misaada kwa watu lazima waende na kamera? Na hivi kweli tunapokuwa tunafanya hivyo, tunafanya kwa ajili ya Mungu au tunafanya kwa ajili ya watu wengine waone? Kwa nini tunaposaidia watu naenda na kamera? Usiwasaidie kimya kimya, unawasaidia Kwa ajili ya ulimwengu utambue kwamba wewe una roho nzuri au unawasaidia ili upate baraka kwa Mungu. Fanya kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya wanadamu. Angalieni msifanye wema machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, maana mkifanya hivyo wala hampati thawabu mbele za Baba yenu aliye mbinguni. Unatoa msaada, toa msaada kwa ajili ya Mungu. Usitoe msaada kwa ajili ya kudhalilisha watu walio hali ya chini. Usitoe msaada kwa ajili ya kuwadhalilisha watu ambao hawajiwezi. Unaenda kutoa msaada na unaenda na kamera ili ikusaidie nini? Fanya kwa ajili ya Mungu. Na kama unaweka kumbukumbu hiyo ni ya kwako, Mungu mbinguni ajue kwanza. Ndugu yangu, hebu tuwe makini juu ya hili. Mbona shetani ameweka mioyo ya namna hii? Tuwe makini katika hili. Hili ni ombi langu kwenu, na huu ni wajibu wa kila mmoja kuepuka kufanya wema machoni pa wanadamu. Tukumbuke hili na Mungu wa mbinguni atafurahia.